Habari ya wakati huu mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na leo nataka nikupe elimu ya jini. Kuna jini mbaya sana anaitwa Faruwaza. Faruwaza ni aina ya jini ambaye akimuingia mwanadamu anampumbaza na kumtia hofu. Na maana nimeamua nizungumze mada hizi, watu wengi wanasumbuliwa na majini hawa aina ya Faruwaza, ambao majini hawa asili yao wanampumbaza mtu. Yani maana ya kumpumbaza mtu, anakuwa kama mjinga mjinga, anakuwa kama ni mtu ambaye hayupo serious na maisha yake, au anakuwa ni mtu ambaye anapuuza puuza vitu ambavyo vina msingi sana. Sasa kuna watu wanaona labda hii ni haiba ya mtu. Kuna watu wakimuona mtu amekaa mpuuzi mpuuzi, labda anapumba pumba kwenye vitu, wengine wanachukulia ni tabia, lakini ukweli wa mambo ni kwamba huyu mtu anatawaliwa na jini anaitwa Faruwaza. Faruwaza ni miongoni mwa majini wabaya na ni miongoni mwa majini pia wanaotumiwa na wachawi. Na majini hawa utatambuaje kwamba wewe umeingiliwa na jini huyu Faruwaza? Jini huyu kwanza anakutia hofu. Ukiingiliwa na jini huyu, kila kitu wewe unakuwa unakihofia. Ukitaka uanzishe biashara una hofu labda itafilisika. Ukitaka kununua gari unapata hofu labda itapata ajali. Unakuta mtu ana uwezo kabisa wa kipesa. Unakuta mtu anapata uwezo wa kipesa, labda amelima, ameuza mazao yake, ameweka pesa yake nyingi. Mwingine ni mfanyakazi, amekopa pesa au amepata mshahara wake akautunza vizuri, ukakusanyika mpaka akawa na kipato kikubwa tu, amepata kujenga nyumba, labda akakusanya pesa. Sasa ana pesa nyingi, lakini hana cha maana anachokifanya. Kwa sababu gani? Anakuwa amedumaa. Watu wote wanashangaa huyu mtu kwa nini hachukui hatua za maisha kwenda mbele, wakati uwezekano wa yeye kufanikiwa upo. Lakini kumbe mtu huyu anatawaliwa na huyu jini anaitwa Faruwaza. Jini huyu anamtia mtu hofu. Kwa hiyo mtu anakuwa anaogopa, ana pesa nyingi lakini hataki kuziwekeza kwenye biashara, anaogopa asije akapata hofu. Anapata hofu asije akapata hasara. Mtu anaogopa kununua gari kwa ajili ya biashara, anaogopa kwamba nikinunua gari labda litapata ajali, litagongana. Unaona bana? Mtu ana pesa lakini anaogopa kununua gari hata la kutembelea. Anasema hapana bana, ajali sasa hivi nyingi, nikinunua gari nisije nikafa. Mtu mwingine ana pesa lakini kila kitu yeye anaogopa, anaogopa kufa, anaogopa kuacha mali, anaogopa kufanya maendeleo. Mwisho wa siku anabaki akiwa amedumaa na hakuna kitu ambacho anachoendelea kupata mafanikio, wakati nafasi na uwezekano wa yeye kupata mafanikio ni mkubwa. Kwa hiyo jini huyu Faruwaza kazi yake ni kuja kuwatia watu hofu na kuwafanya watu wawe wapuuzi, wapuuze vitu ambavyo ni vya msingi. Jini huyu anaweza kamuingia mtoto ambaye anayesoma, ukakuta hataki hata kusoma, anapuuza, anakuwa ni mvivu, anakuwa ni mtoro. Wazazi wana pesa, wanampeleka shule, akifika shule kazi yake anakuwa mtundu tu, anacheza. Kwa hiyo wewe mzazi utakapoona muda wowote umechukua hatua za kumsaidia kijana wako ama mtoto wako, lakini mtoto wako haoneshi jitihada zile ambazo wewe ungezitarajia kwake. Kama umenunua daftari, umempeleka shule za maana, umemweka boarding, lakini yeye hasomi. Hata kule walimu wanakuambia bana, huyu ni mtundu sana, muda mwingi wa masomo yeye anapenda tu michezo. Uwe na uhakika mtoto huyo huenda akawa anatawaliwa na jini Faruwaza, na jini huyo kimsingi tunaweza kumtoa na mtoto akaweza kuwa ana mustakabali mzuri wa maisha yake, ama kijana wako akaweza kuchukua hatua za kimafanikio. Kwa sababu ieleweke pia, kuna watu ambao wamesoma wana vyeti vizuri, lakini ukiwaambia habari za wao kutafuta kazi wanakwambia sasa hivi bana hakuna ajira bwana, ajira sasa hivi hakuna, vyeti ni kazi bure tu, kusoma ni kazi bure tu. Ukisikia mtu anazungumza hivyo, au sasa hivi bana hakuna mafanikio bana, huwezi kufanikiwa, maisha yamekuwa ni magumu sana. Yaani mtu anafaruwaza, anamfumbaza mtu akili zake na anakuwa ni mpuuzi, anapuuza vitu vya msingi kama vya kuchukua hatua ya kufungua biashara, kwenda kuomba kazi, kutafuta kazi, kujiajiri yeye mwenyewe, kila kitu anapuuza, mpaka mwisho wa siku anajikuta tu una kijana ambaye kasoma, nafasi zipo, lakini amekaa tu. Labda wewe umejenga, kuna wazazi wamechukua hatua, wameshawekeza, wamejenga sehemu mafremu, una sehemu za kufanyia biashara, unaona vijana wenzako wanafanya biashara, wanapanga fremu, lakini wewe una kijana wako amekaa tu nyumbani, hataki kufanya biashara. Ukimpa mtaji anakula tu, hafanyi maendeleo yoyote, haoi, anapuuza hadi kuoa. Leo hii Faruwaza amewapumbaza hata baadhi ya wanawake, wanakuambia mimi sitaki kuolewa bwana, mimi natafuta pesa. Hasa pesa hiyo unajiuliza, huyu mtu atafuta pesa gani? Pesa bila ya kuwa na mwenza utapata pesa gani? Bila kuwa na mahusiano utajengaje familia? Watu wanapuuza hata vile vitu vya msingi kama familia, kuoa au kuolewa, kufanya biashara, kushirikiana na watu wengine, kuanzisha mitaji. Watu wengine wana pesa lakini hawawezi kufanya vitu vya kuwaingizia pesa, wanapuuza. Ukiona mtu anapuuza vitu kwa kiwango hicho, uwe uhakika huyo ni jini Faruwaza amemuingia mtu huyo, na anaweza kuwa ametumwa au amekuja yeye mwenyewe. Kwa hiyo hao, kwa bahati nzuri sana, jini huyo Faruwaza, mimi Dr. Mandoto nina uwezo wa kuweza kumuondoa jini huyo, na wewe ukaweza kupata morali.
Ukapata morali na ujasiri wa kuweza kufanya vitu, ukapata ujasiri na uwezo wa kutake riski, kuangalia mitaji na vitu vibaya vizuri unavyoweza kuvifanya au vitu vya hatari unavyoweza kuvifesi na ukaweza kupata mafanikio. Kwa sababu ieleweke, katika maisha ya sisi binadamu, fursa yoyote itakuja kama changamoto. Kwa hiyo uwe na uhakika kwenye changamoto yoyote unayoiona usiikimbie. Kwenye changamoto ndipo kwenye fursa, kwa maana kwenye pori kubwa ambalo limestawi majani, ukaenda kujua ndio sehemu yenye rutuba. Vunja pori hilo, ukipanda mimea, mimea itazaa. Sehemu yoyote ambako kuna hatari kubwa, ukae na kujua hapo ndo mafanikio yalipo. Lakini jini Faruaza anaweza kukupumbaza akili zako, akakutia hofu ndani ya moyo wako, ukashangaa unakosa ujasiri wa kufanya kitu chochote. Njoo kwangu mimi Dr. Mandoto, ni kama unahisi una hofu, unataka kuanzisha vitu unaogopa. Mwingine anasema watu watanionaje mimi? Kuna hatua inafikia Faruaza na kupumbaza mpaka unaanza kuogopa watu ambao wala hawakufuatilii. Unaanza kuona kama watu wote dunia nzima inakutazama wewe, kumbe kila mtu yuko na mambo yake, kila mtu yuko na maisha yake, isipokuwa ni wewe. Yule jini anakuonesha kama dunia nzima inakuangalia wewe au jamii nzima inakuangalia wewe. Nataka nikutie moyo ndugu yangu, hilo ni tatizo linasababishwa na majini, na jini huyo anaitwa Faruaza. Kama una hofu yoyote, nipigie mawasiliano mimi Dr. Mandoto nipate kukusaidia kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie simu yangu, nitakusaidia kwa kunitumia jina lako la baba na la mama. Nitaweza kukusaidia kwa kunitumia picha yako, na tutaweza kumuondoa jini huyo Faruaza ambaye ni jini wa kichawi, ni jini mbaya ambaye anakuzuia wewe usipate kufanikiwa, anakuzuia wewe usiweze kuchukua hatua. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii kwa ajili uweze kupata elimu mbalimbali kadri ninavyokuwa naziweka. Mimi ni ndugu yako bingwa tiba asilia Dr. Imani Mandoto. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.